Wewe ni mdogo jo.
Si sana. Si sana.
Umeipata ile like kuna msee amekam, wamekam, lakini vile wanakuangalia wako like
Si wasee tu kukaa, wanaulizanga.
Like
Si kuona, si kukaa mtu, wanakujanga na wanakuuliza.
Like are you hujaitwa we toto mama kwa wapi?
Sijaitwa hivyo, but watu wakwambia tu na vile wewe ni msichana mdogo. Uogopi? Eh, hivyo.
So kuna ile like discrimination ambayo umepata ukiwa kwa kazi, ambapo challenges ni gani kama wewe as young lady in this field?
Challenges. Challenges I think so ni kusema maybe mtu anaweza kujudge from the appearance. Umesema mi ni mdogo, sikatai. Hata mwili unaona mi ni mdogo. I think so hiyo ni kitu moja. So maybe mtu anaona like kama hutaweza, huta manage. Unajua uko tu ni place ya kuinua mwili and stuff. So mtu anakujudge, huyu hana nguvu.
So kuna siku nakuanga tu wewe uko you are, ni shift yako, maybe night shift ama day shift, mwili ikiletwa nawe ni mwili, what happens, eh?
So inakuanga like okay, huwezi kuwa day shift peke yako, huwezi kuwa night shift peke yako, like uko na mtu, either ni day ama night shift, huyuko peke yako, uko na colleague wako, so it's easier, mwili ikikuja mtasaidiana.
So because hii course uli nini, we hujaipata na ile hukupatana na ile challenges za stress zile za kwanza ukiwa ukianza kusomea, ulikuwa na hizo challenges ya kuota?
Hapana. Ah, ah.
Hujawahi
Nilikuwa nimekaa ile miezi 2 nikiendanga kwa ile morgue, so sikuwa naota, nilikuwa mentally prepared.
Oh. So uko like we uko sawa tu, unalala tu kama mtoto.
Kabisa.
Unalala hadi mate inamwagika tu juu Na unaamuka tu sawa.
Kabisa. Kabisa.
Si ati wewe unaanza stress, oh maiti. Yeah. So before uingie kulikuwa na tetesi vile watu wa morgue wanakuanga, the way the work is done, the way like hawa watu wana lazima uvute bangi, hawa watu lazima wawe hivi na hivi na hivi, and then sasa ndio hiyo wewe ukaamua like unataka hiyo, na maybe hata wazazi walikuguzia wakuambia hawa watu na vile wakwangi normal. So
Okay, aliwahi niuliza once after kukaa like, si watu wengine wanasemanga watu walikuwa wanavutanga bangi, ni ukweli? Nikamwambia hapana.
So hizi vitu something ambayo watu wana the myth ambaye kuhusu mortician, wewe unaweza sema hakuna vitu kama hizo?
Hakuna vitu kaa hizo.
Wewe hujaitumia bangi? You are not under any influence?
I'm very pure, let me say that.
Kitu unaweza tumia tu ni maji tu ya kukunywa?
Na maji peke yake.
Hiyo tu peke yake?
Ikiwa imeenda sana kahawa.
Hiyo ni usiku. Apart from hiyo hauna mambo mingi?
Hapana.
We.
Yeah.
So we hiyo challenge hukupatana nazo like
Of course, okay, well, nilikuwa nasikia watu wanavutanga bangi. But unaona place nilikuwa nimeenda ile mortuary. Nilienda nikapata mortician mwenye alikuwa huko alikuwa very friendly. So nilikuwa namuuliza maswali. Naambia kuna kitu kaa hiyo.
Ilikuwa mochari gani hiyo?
Iko Karatina.
Oh, all the way from Nyeri Karatina?
Yeah.
Oh, home please.
Home, Karatina.
Home. So akakusaidia like akakupea then. So hizi vitu wewe kwako uko like watu wanaharibianga watu jina tu.
Eh, hizo ni myth tu.